Kama tunavyotambua, mkoa wetu wa Geita unapakana kabisa na mkoa wa Kagera, hasa wilaya yetu ya wilaya ya Biharamulo ambayo inapakana na wilaya ya Chato na sisi mkoa wa Geita. Kwa hivyo na sisi kama mkoa wa Geita, baada ya kupata taarifa hiyo, cha kwanza tumeendelea kuimarisha timu zetu za ufuatiliaji wa magonjwa mlipuko kwenye ngazi ya mkoa, lakini vivyo kwenye ngazi ya halmashauri. Lakini vivyo tumeendelea kuzipanga timu zetu za matibabu ambazo kimsingi ndio zitakuwa timu ambazo tunatarajia endapo atakutokea mgonjwa basi waweze kumhudumia kwa haraka. Na tumetoa maelekezo kwenye vituo vyote vya kutolea huduma za afya kutenga chumba kwa ajili ya kutenga wale wote ambao wanahisiwa kuwa na dalili za ugonjwa huu wa Marburg kabla ya kupelekwa kwenye vituo maalum kwa ajili ya matibabu. Lakini vile vile tumeendelea kujiimarisha kwenye upatikanaji wa dawa, vifaa tiba pamoja na vifaa kinga kwa ajili ya watoa huduma endapo pale tutakuwa tumepata muhisiwa wa ugonjwa wa Marburg. Lakini kimsingi kama Mheshimiwa Rais alivyotoa tamko, ugonjwa huu umebainika mkoa wa Kagera, na sisi kama mkoa wa Geita bado tunachofanya ni kuendelea kufanya tu ufuatiliaji wa matukio yanayotaka kufanana na ugonjwa wa Marburg, na mpaka sasa hatujapata muhisiwa yoyote wa ugonjwa huo, na hivyo jitihada za kuendelea kufuatilia zinafanyika kupitia vituo na kuendelea kutoa elimu kwa wananchi kupitia vyombo vya habari kama hivi. Lakini vile vile tumekubaliana kwenye mikutano ya hadhara vile vile tuzungumze habari ya uwepo wa ugonjwa wa Marburg. Lakini tumeendelea kuelekezana juu ya kuimarisha hali ya usafi wa mazingira yetu ya utoaji wa huduma, hasa kwenye vituo vya kutolea huduma, kwa sababu tunajua tusipojikinga vizuri na tukashindwa kusimamia vizuri usafi na kutakasa vifaa mbalimbali, inawezekana ikawa chanzo cha maambukizi cha ugonjwa wa Marburg endapo wagonjwa hao watafika kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma na endapo watumishi hawatakuwa wamejiandaa. Tumeandaa magari ya wagonjwa maalum kwa ajili ya kubeba wale wahisiwa ugonjwa wa Marburg ambayo yapo ndani ya mkoa wetu, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu sasa tuna magari mapa ambulance zaidi ya 17 ndani ya mkoa, ukijumlisha na zile ambazo tulikuwa nazo toka awali, tuna zaidi ya ambulance 30 ndani ya mkoa wetu wa Geita. Kwa hiyo tumetenga magari maalum kwa ajili ya kuhakikisha tuna wabeba wale wahisiwa wa ugonjwa wa Marburg na kuwapeleka kwenye maeneo mbalimbali ya vituo vyetu vya kutolea huduma.